Naam, bila shaka basi umewadia wakati tupate kuingia kwenye sehemu yetu ya himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kutenda wema. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Nakumbuka kuna pale tuliachia hapo jana. Kwa wale ambao hawakuwepo jana, ukienda kwenye mtandao wa YouTube pale utaipata moja kwa moja. Kwa hivyo kuna pale tuliachia ambapo basi ningependa tupate kuendeleza zaidi pale. Kwa hivyo basi hakikisha kwamba ubaki nyuma ili tupate kuenenda kwa pamoja. Tulikuwa tunasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 17. Jana tulisoma kuanzia mstari wa 32 hadi 38. Niruhusu tusonge mbele kidogo, tusome katika mstari wa 40 na hadi mstari wa 42. Samueli wa kwanza, yani 1 Samuel chapter 17 verse 40 to verse 42. Maandiko yanasema vipi? Na karibu sana, huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala katika sehemu ya himizo asubuhi ya leo. Naam, mstari wake tukianza pale mstari wa 40, Biblia inasema hivi: akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Mstari wa 41, huyo Mfilisti naye akamsongelea Daudi, akamkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Naam, niruhusu hata mstari wa 43 tuongezee pale. Anasema Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Naam, upate kuendelea pale upate kujua vile huyo Mfilisti aliweza kumwambia Daudi, na Daudi naye akarejesha, akamrudisha maneno, akamweleza kile ambacho alihisi moyoni mwake kumwambia. Naam, na napotafakari pale, mpendwa msikilizaji, nikawa naangalia Daudi, nini limtia Daudi moyo zaidi? Nini liweza kumfanya Daudi, licha kwamba aliona yule mtu, jambo la kwanza ni mnene kumliko. Jambo la pili ni kwamba wale ambao wako experienced, tuseme karibu kama yeye, wamemwogopa. Jambo la tatu, vile ambavyo amevalia, ukiangalia vile amevalia unajua hapa ni kubaya. Kwa hiyo basi akawa ana sababu nyingi tu, miongoni mwa sababu zingine ukiangalia kwamba pale hata akiwa wewe baridi unaingizwa tu, unaingiwa na baridi. Hata wale ambao walikuwa wanamshangilia, nafikiria walikuwa wanafika mahali unajua wananyamaza, wanaangalia, wanaona hapa sijui kama tumefanya uamuzi ulio sawa. Hata naangalia Sauli ambaye basi alikuwa amekubali, ameamuru, akiwa ni kama ni mawazo yangu tu, ni kama naona is it a mistake ama nimefanya vizuri? Anajiuliza maswali, je, is it okay? Lakini la kushangaza ni kwamba Daudi alipofika pale, naangalia naona kwamba alivalishwa mavazi ya kifalme ya vita, akarudi akayavua, yakawa mazito sana kwake. Kumaanisha kwamba Daudi pia hakuwa na mwili mkubwa, alikuwa na mwili mdogo tu, lakini ndiposa mavazi yakawa makubwa yakamlemea. Ukivaa nguo za mtu ambaye ni mnene na we ni mdogo, zitakuwa ni kubwa kuliko zingine, unakanyagia chini na kadhalika. Kwa hivyo hata zitakuzuia kufanya shughuli yako inavyofaa. Naam. Kwa hivyo basi ikafika wakati ambapo baada ya Daudi akavua hayo mavazi, kile ambacho nafikiria kwamba Daudi alikuwa na macho ya kuona, akaangalia, ndiposa akaanza kutafuta tumawe. Akajua hizi silaha sihitaji, maana hata nikichukua hizi silaha nikifika karibu naye huyu jamaa atanikunja hivi. Kwa hivyo sihitaji hata kufika karibu na yeye, maana niko na Mungu mkuu. Daudi akaona kwa forehead hapo kukiwa na opening, kukiwa na mwanya. Huyu jamaa alikuwa amejifunga bwana, amejifunga bwana. Ingekuwa nyakati za sasa tungesema amevalia zile bulletproof, kwamba ukirusha risasi ina bounce, hakuna, haiwezi muumiza. Kwa hivyo alikuwa amevalia magwanda kweli kweli ya vita, na kwa sababu amevalia hivyo, Daudi naye kwa macho ya kiungu akaangalia, akaona kwa forehead hapa kwa juu ya uso hapa pako na nafasi ambayo hajaifunika, na akajua hapo ndipo na aim. Unajua watu ambao wamezoea kutumia mfare, unajua tulikuwa naitwa mfare, hii yenye anatumia kurusha peo, anatumia pale kurusha mawe, utapata kwamba wengi ambao wamezoea kutumia hiyo walikuwa wanalenga mpaka ndege kule kule ushago tukiwa wadogo, tulikuwa tunatumia hiyo, unakazungusha hivi, unakazungusha, alafu ukirusha unataka ndege iko kwa mti kule juu, lakini unataka hiyo mawe ilenge tu hiyo ndege, ikiwezekana si kwa mabawa, ichape kichwa. Unajua kichwa ndege ni ndogo, yule ndege bird.
Kwa hivyo kichwa ya bird, ndege hiyo ni ndogo, lakini basi unalenga kabisa, ukigonga kichwa yake huyo ndege ako chini. Akiwa chini huyo ni mboga, ni kitoweo my friend. Kwa hiyo basi mnaangalia, kwa hivyo mna time vizuri. Kwa hivyo napoangalia Daudi naye akaangalia akaona hapa kwa forehead kuna kanafasi. Unajua kuna venye mnafanya training mpaka unajua, unaona hata watu wa kupiga risasi ana aim mahali fulani. Kwa hivyo wanajua vile wanalenga shabaha, ana aim. Hivyo hivyo pia kwa mawe Daudi alikuwa anajua kulenga. Kwa hivyo alipoona forehead hapa kuna ka space, akajua that is a thing. Lakini napoangalia pale ni kwamba mawe kama mawe peke yake hapa kwa forehead hakangemuua, hakangemaliza huyo, lakini Mungu aliingilia kati. Ila tu kila alifanya ni kwamba alifunguliwa macho, akaona hiyo forehead, akaona opportunity. Na licha kwamba alikuwa anapitia hali ngumu, ilikuwa ni hali ambayo ni nzito, ilikuwa watu wote wameogopa, naye amerisk, akona moto, anasema watu hawa watadharau aje taifa la Mungu. Huyu mtu ambaye hajatahiriwa naye anadharau taifa la Mungu, akawa anasema hivyo kwenye maandiko hapo. Na namuona Daudi akiwa na hasira ya kiungu, hasira nzuri ya kutaka kufanya kile ambacho afanye. Nasi pia twahitaji, kuna wakati twahitaji kufika mahali tuwe na hasira. Vitu zisifanyike tu maishani mpaka mnalemewa kila mwezi wa 8 ama kila mwezi wa 11 mtu anakufa kwa familia yenu na mmenyamaza tu. You need to, mnapata hii hasira kusema no, enough is enough. Huu ni mwezi wa 11 tumeanza, unakataa. Kwa hivyo Daudi alifika akakasirika, akasema no, huyu mtu ambaye hajatahiriwa mbona anadharau taifa la Mungu hivi, analitukana. Akakasirika. Vivyo hivyo yafaa tukasirike hali ambayo inatukumba, mpendwa msikilizaji. Kasirika na hiyo hali, choka na hiyo hali ambayo imekuwa ikikumba familia yenu. Unapata kwamba kuna kicycle fulani, watu wakipata kazi, wakifika peak, naona anafika peak ndio maisha inaanza pale ambapo sasa maisha imetulia, pesa, amepata promotion, amepata pale ka chance kazuri, unapata akifika hapo wanaaga dunia. Akifika hapo peak anaaga dunia. Unashindwa. You need to get angry na hali kama hizo. Kuna wale ambao wanaolewa, akipata mtoto wana divorce. Hata wengine wana divorce wakiwa wajawazito. Ama wengine lazima zae mtoto akiwa kwa nyumba kabla aolewe. Yaani anapata tu ujauzito hivyo tu, watoto wote kwa nyumba. Aliolewanga akiwa na mtoto, alioa akiwa na mtoto. Yafaa uchoke na hali kama hiyo. Ukishagundua kitu kama hicho, si cha kunyamazia. Daudi alikasirika, alipata ile holy anger, akakasirika. Tunahitaji kasirika na hali ambayo tunakumbana nayo. Tuchoke. Unasema ati tunaanza kusema sisi kwa familia yetu tunakuanga tu hivyo. Tunakuanga hivyo. Atukianzisha biashara inashika inashika, alafu wezi wanakuja wanatuibia. Si mara kwanza, hata sister yangu mkubwa, hata ndugu yangu mkubwa, unasema hivyo ni kama ni kitu kizuri. No, Daudi alikasirika, akasema no, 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 no. Hapa hapana. Enough is enough. Kwa hivyo nasi pia, mpendwa msikilizaji, kuna watu ambao wengine wanafika mahali wako kwenye uchumba, wanapanga harusi vizuri, ikikaribia tu harusi jamaa anaponyoka na mwingine anakuacha. Hapana, we need to get angry with such a things. Daudi alikasirika. Mbona taifa la Mungu litukanwe? Mbona mtumishi wa Mungu ufike mahali wewe unatukanwa? Eti wanasema angalia kanajifanyia kameokoka, na angalia hata hawezi nunua chakula, kama maskini tu. Hii si wako, hujaokoka kamili. Mpaka anakudharau. Landlord anatokea kule, yani kama ni kupigia mtu kelele, anapigia mtu mwenye ameokoka kwa plot kelele. Kisa na maana hajalipa rent, yeye ndio uchelewa kulipa rent. Anaongea vibaya, na kwa sababu una kitu unanyamaza tu. Twahitaji ndio, usimjibu, usigombane naye, nyumba ni yake, ana haki ya kuitisha rent na umechelewa, kwa hivyo ana haki ya kupigia kelele. Lakini haifai kwetu ni walokole kwa hiyo plot ndio wanapigiwa kelele, na wale walevi na wengine wale wameshalipa, wanalipa hata miezi 3 in advance. Hapana. Ni wakati tujue kwamba si jambo la kawaida, si kwamba wale Mungu amewafeva sana kualiko nyinyi ambao mmeokoka. Hamna. Maana maombi ya mwenye haki ni manukato mbele za Mungu, na maombi ya yule mwenye hajaokoka ni kama kelele, maandiko yanasema. Kwa hivyo si you have a better chance ya kuomba na Mungu asikize maombi yako na akujibu. Kwa hivyo unapopata vitu kama vinafanyika, ni vita fulani, tunahitaji tuende kwa magoti tuseme enough is enough. Nazungumza na mtu ambaye unapitia hali na kujuza kwamba enough is enough. Kasirika na hali ambayo unapitia, choka na hali ambayo imekukumba kwa muda mrefu, na useme enough is enough. Kuna opportunities tumepoteza katika maisha pasipo kupanga, lakini tumepoteza tu hizo opportunities. Mungu aingilie kati. Nasema asubuhi ya leo, enough is enough. Yale ambayo amefanyika shetani, ushafika mwisho.
Hamna nafasi nyingine. Mambo ambayo yamekuwa yakitokea kwa familia zetu, kwa maisha yetu, ya kihuduma, ya kikazi, ya kiafya, yote tunavunja sasa. Tunatangaza kikomo siku ya leo kwamba shetani umeenda zaidi. It is more than enough. Kwa hivyo we say enough is enough. Tunakataa na chochote kile ambacho adui shetani anatumia watu kufanya kinyume nasi. Kama hawatagairi njia zao na kuokoka, we return it back to sender in Jesus name. Kwamba lolote lile ambalo limetendwa ambalo ni kinyume nasi tunalikataa. Na naomba kwamba kama yule ambaye anazidi kutenda, akiendelea kutenda, asipogairi njia zake, mwenyewe akavune kila alichokipanda. Maana maandiko yanasema kwamba utavuna ulichokipanda. Return to sender in Jesus name. Baba, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Naomba kwamba mfalme kapate kuonekania mpendo, tuonekanie sote kwamba opportunities ambazo tumepoteza in the past, hatutapoteza opportunity nyingine tena, bali Mungu unabadilisha mambo in a twinkling of an eye. Baba, kesho panapo saa kama hii tutakuwa na ushuhuda kinywani mwetu. Next week siku kama ya leo, Baba, kuna ushuhuda unaweka kinywani mwetu. Next month siku kama ya leo, na hata next year siku kama ya leo, Bwana unatenda jambo, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Asante Yesu, maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunasema enough is enough. Amen. Victor Mandala hapa kwenye sehemu ya himizo. Mungu akutende wema. Enough is enough. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.